Tuna taarifa kemkem ikiwa ni pamoja na usemi wa Rais Uhuru Kenyatta, vile amezungumza na viongozi leo, na vile vile naibu Rais William Ruto amezungumzia masuala ya chama cha UDA, akasema hakuna atakayepewa tiketi ya moja kwa moja, watu wote lazima waende kwa mchujo.
Bila shaka mtazamaji utakuwa unapata taarifa hizo, na kwa sasa ungana nasi hadi tamati. Mimi nitakuwa msomaji wako Sarafina Robi.
Nami naitwa Boni Musambi, na ukumbuke mwishoni mwa Darubini lazima nitakuletea utafiti. Mtangazaji wa ishara Susan Tuku.
Tukianza mtazamaji, ni kwa Rais Uhuru Kenyatta amewarai viongozi kujiepusha na malumbano bali wakishirikiana kwa manufaa ya taifa hili.
Akiongea katika kaunti ya Kirinyagah kabla ya sherehe za siku kuu ya Mashujaa, kiongozi wa nchi amesema miradi inayotekelezwa kote nchini inatokana na ushirikiano kati ya serikali kuu na zile za magatuzi na pia ushirikiano miongoni mwa taasisi za serikali.
Na mambo mengi ambaye tuliweza kujadiliana pamoja na ambaye tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia uwezo wa kuweza kuyatimiza. Na tumeweza kuyatimiza kwa sababu ya amani ambayo tumekuwa nayo, kwa sababu ya vile tumeshirikiana kama viongozi kuhakikisha ya kwamba tumebadilisha maisha ya wananchi, sio tu wa Kirinyaga, lakini wananchi wa jamhuri yetu ya Kenya. Na hayo yawezekana tu watu wakiwa pamoja na siasa zetu zikiwa siasa bora, siasa za kujenga, sio siasa za kubomoa na kuchafua. Tunataka kuendelea kuhimiza mambo yetu ya kilimo, kuhakikisha pia mapato ya ukulima yaweze kuendelea kupanda. Mimi sina shaka ya kwamba tukisonga mbele hata mwaka ujao, mimi natarajia ya kwamba haswa tunaona vile bei ya majani ya kahawa inaendelea, na mimi sina shaka mwaka ujao wakulima wetu wa majani chai haswa tena watakuwa wanasherehekea bei ambayo hawajawahi kuiona kutoka wakati tulianza kupanda majani chai katika taifa letu la Kenya. Na hayo yafanyikana ama yatendeka kwa sababu ya kazi, sio kwa sababu ya maneno.